Wa West TV.
Asante. Kwa majina anaitwa Jabiri Musa aka mwenyekiti wa kudumu. Labda niseme kitu kimoja. Lazima tukubaliane kwamba tayari dabi imepita, dabi imechezwa na aliyopata kapata na aliyokosa kakosa. Mimi niseme tu kwa upande wangu kama shabiki wa Simba na mwanachama wa tawi la Simba la mpira na maendeleo aka kazi kazi, niseme kitu kimoja, matokeo mimi nimeyakubali na nimeona ni matokeo mazuri na vile vile ni matokeo ambayo ya mpira, sio matokeo ya kuweza kumsingizia mtu yoyote. Ukiangalia kwenye wachezaji wa Yanga wamejituma, wachezaji wa Simba wamecheza walivyocheza. Kwa yote kwa yote, mimi niseme kitu kimoja kwamba matokeo nimeyakubali. Lazima niwapongeze Simba, Yanga kwa ushindi wao waliopata, lakini vile vile mimi mwenyewe kama shabiki wa Simba niseme na wachezaji wangu, wachezaji ambao wamecheza jana na waheshimu na ni wakubwa. Kilichopatikana tumekipata na tulichokikosa tumekikosa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni wana Simba tuendelee kushikamana kuelekea mechi zijazo, kwa sababu tunakoelekea sasa hivi tunaenda katika mwendelezo wa ligi za ligi na ni mechi za ligi kuu ambazo zinaweza zikachezwa. Mfano Simba sasa hivi ataenda kucheza na Namungo, atacheza na Azam. Kwa hiyo lazima kutoka kwenye mechi hii matokeo mabaya ambayo tumeyapata ya kuzalishwa na mtani, tuseme kama ni moja ya changamoto ambayo itatusaidia sisi kwenda kucheza mechi zetu za ligi vizuri ili turudi katika hali yetu ya ushindani, kwa sababu hii ni ligi, ligi ni marathon bwana. Unapofungwa na Yanga kachukua point 3, japokuwa kanifunga goli 5 lakini point 3 zimeenda. Kwa hiyo mimi ni washauri washabiki wenzangu wa Simba, tukubaliane matokeo yaliyopita jana yamepita, na tukubali Yanga wametuzidi, tusitafute mchawi, kwa sababu tukisema tuanze kutafuta nani sababu nani sababu, utamtaja kila mtu, utasema shabiki sababu, utasema mchezaji sababu, utasema viongozi sababu, lakini mtani ametupatia, ametufunga. Kwa hiyo tukubali tu kwamba ametufunga kihalali, ametufunga kimchezo na ametufunga, amechukua point 3. Mimi binafsi nawapigia sauti Yanga kwa performance ambayo wameonyesha jana, ambao wameniuliza maswali magumu ambayo mimi nimeshindwa kuyajibu. Kwa hiyo mimi niseme point 3 amechukua kwangu, lakini nitajipanga na mimi niendelee kucheza ligi, niendelee mechi ya pili, kwa sababu kuna msanii mmoja ameimba anaitwa Alikiba anasema nyie sio milima tutakutana. Ina maana tutakutana tena raundi ya pili mimi na Yanga, inawezekana nikamfunga hata goli 8, lakini kwa sasa Yanga sauti kwao, heshima kwao, na ninakubali matokeo. Nimefungwa na Yanga goli 5 ambazo sio goli za msala msaa. Unaweza kuona naongea hapa kama vile na furahia, nina huzuni kubwa na nina hisia nzito sana. Sijategemea kama nitafungwa na Yanga goli 5, lakini ndio ishatokea sasa. Sina jinsi. Mimi kama shabiki, kama mwanachama, nitoe rai tu kwa wanashabiki wenzangu, wanachama wenzangu wa tawi la Simba la mpira na maendeleo kwamba ndio mpira, tukubali matokeo, lakini kikubwa tujipange kusupport timu yetu. Sisi kama shabiki, wana hamasa wa timu yetu ya Simba, mimi naomba kwa ikiwezekana tena mechi ijayo tuje kwa wingi tena kama tulivyojaa mechi na Yanga. Tunaweza tukavuna chochote. Tusirudi nyuma, tusiende wachache, twende wengi tukasupport timu yetu. Timu yetu bado ni kubwa na inacheza vizuri sana. Kwa mimi niseme kesho kutwa na Namungo tutaingia kwa Mkapa tukiwa wengi, na tawi la Simba pia na maendeleo huwa haturudi nyuma. Tutaenda vile vile, tutaenda kujaa, tutaenda kuisupport timu. Kwa mimi niseme washabiki wenzangu wa Simba na washabiki wa nani na wanachama wa Simba, sisi tunaendelea kucheza ligi. Matokeo yaliyopita sio kitu kama tuweze kurudi nyuma, tutaendelea kusupport timu yetu. Kwa hiyo tukajaze uwanja tena kesho kutwa, kwa hiyo tunachana na Namungo, tunaweza tukapata matokeo mazuri, tukaendelea kucheza ligi kwa heshima zake. Lakini kwa sasa tuache wanayanga watambe, tuache wanayanga waenjoy, tuache wanayanga watuseme. Kikubwa tuwalinde ndimi zao katika njia ya hali ya kutokuarifishiana au kugombana, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo washangilie wanavyoshangilia wao, wakiniita mimi mbovu sawa, wakiniita ninafaa sawa, lakini kikubwa zaidi tuheshimiane katika matamshi. Yanga kongole kwenu, Yanga maua yenu, na mimi nasema ninajipanga kuelekea kucheza ligi kuu sasa kwa mechi ambazo zinafanyaje zinakuja. Mheshimiwa Mo Dewji, Mheshimiwa Murtaza Mangungu, bodi ya wakurugenzi, mimi nasema asitafute mchawi. Robertinho tusimzungumzie kwa lolote ikiwezekana, lakini kwa maoni yangu mimi kama Jabiri tumwache vile vile. Wachezaji tusiwazungumzie wote, tuache vile vile, na washabiki pia tuache vile vile, kila kitu kiende, kwa sababu mpira una matokeo ya aina tatu. Aina ya kwanza ni kushinda, aina ya pili ni kufungwa, aina ya tatu ni kusuluhu. Mimi nimesuluhu, nimefungwa goli 5, ina maana nimepoteza pointi 3. Kikubwa ni kusupport timu yangu mimi kama shabiki wa klabu ya Simba. Japokuwa nimeumia na wenzangu wengine wanasema waliumia kama mimi, tuwe na msimamo ambao unaweza kujenga timu yetu ikaendelea kwenda kucheza ligi. Simba Sports Club ni kubwa na wachezaji wa Simba ni wakubwa. Robertinho ni mkubwa, hana mbadala, hana kumzungumzia lingine. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba matokeo yaliyotokea hayo yasituvunje mgumu wana Simba kutokwenda uwanjani kuishangilia timu yetu. Ligi bado inachezwa na ligi bado ni kubwa. Kwa hiyo mtangazaji, mimi sina mengi, niseme tu kwamba nimeshawapa hongera Yanga, lakini pia na mimi vile vile najipanga kuelekea kucheza ligi na nimewapa live viongozi wangu watulie.
Watakalo liamua kama inafaa waliamue, mimi niko pamoja nao, lakini mimi binafsi nasema tutulie, tucheze ligi na tusimwangalie mtu mwingine. Mechi ya jana ishapita. Mashabiki wenzangu, tuheshimu uongozi, tuheshimu wachezaji, tuheshimiane wenyewe washabiki na tuheshimu wanachama wa Simba. Na wanachama wa Simba isiwe kikwazo leo cha kwenda kuzungumzia tofauti kwa sababu ya mechi ya nini? Mechi ya mtani. Mechi ya Simba na Yanga ni mechi ya dabi ambayo ni kubwa Afrika, inafahamika. Why wewe ushinde tu mechi zote mfululizo, wewe usifungwe? Kwa hiyo mimi naomba wale washabiki na wale wanachama wa Simba ambao wana munkali wakuta kuvumilia hisia zao, wanatoa tu maneno ya ajabu ajabu. Sio vizuri wakifanya hivyo. Watulie, watuige sisi washabiki wenzao, tuweze kusherehekea vizuri mpira wetu, kwa sababu leo hii unaweza kumzomea Shabalala, leo hii unaweza usimheshimu Kanuti, lakini kesho Kanuti huyo akishinda tena unamshangilia. Kwa hiyo tusio washabiki wa design hii. Simba ina science ya mpira, Simba haina imani ya mpira. Acha hao walioshinda wafurahie, acha hao walioshinda waenjoy, lakini sisi tukae kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu yetu kwa mechi za ligi kuu ambazo zinakuja tena kutokana na mfululizo ulivyo. Tusimsingizie mzee wote. Referee yuko sahihi, mimi nimekubali kila kitu kilichofanyika ndani ya pichi. TFF wamefanya utayari wao na mpira umeonekana. Basi tumekabia macho, tumefungwa goli 5, lakini mimi simuoni mchawi wala simuoni sababu. Nimefungwa kimpira na Yanga Afrika. Asante mtangazaji, naomba nipumzikie hapo. Maisha mengine yaendelee ya mpira wa miguu. Tukutane kwa Mkapa kesho kutwa, tuende tukacheza na Namungo tukatoa hasira zetu hapo. Ononga, Shemaloni, Kapombe, wala msijisi tofauti yoyote. Sisi huku mtaani tunawalinda kama washabiki. Kazi yenu nyewe ni kucheza mpira, chezeni mpira. Nina imani mtatufurahisha. Mmetuuzi jana, lakini kesho kutwa mnaweza mkatufurahisha tena. Sasa leo umeniuzi jana, leo na ukalaisha, kesho utanifurahisha, inakuwa hiji. Mimi nakusupport, huo ni mpira na ni matokeo ya mpira. Asante sana.
Wa West TV,